Kisha niukose ufalme wa Mungu. Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose ufalme wa Mungu.
Tukisoma Wakorintho tunaelezwa maana ya kufungwa nira isivyo sawa. Hapana urafiki kati ya nuru na giza, hekalu la Mungu na sanamu. Tukisoma Wakorintho tunaelezwa maana ya kufungwa nira isivyo sawa. Hapana urafiki kati ya nuru na giza, hekalu la Mungu na sanamu. Mimi
Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose ufalme wa Mungu.
mambo ya dunia hii, mimi
Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose ufalme wa Mungu.
ya dunia hii. Mpendwa, usijikoseshe na mambo ya muda ambayo ni uasherati, fitina, chuki na yambatanayo na hayo. Uwe mwangalifu au utaukosa ufalme wa Mungu. Mpendwa, usijikoseshe na mambo ya muda ambayo ni uasherati, fitina, chuki na yambatanayo na hayo. Uwe mwangalifu au utaukosa ufalme wa Mungu. Mimi
Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose ufalme wa Mungu.
ya dunia hii ufalme, nasema tena, nimekataa.
Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose ufalme wa Mungu.
Paulo anasema tusivichuchumilie vinavyoonekana, maana ni vya muda tu, visivyoonekana ni vya milele. Kwa maana twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Paulo anasema tusivichuchumilie vinavyoonekana, maana ni vya muda tu, visivyoonekana ni vya milele. Kwa maana twaenenda kwa imani, sio kwa kuona.
Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose ufalme wa Mungu.
Aha, ya dunia hii naimba, nimeamua kutojikosesha,
Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose ufalme wa Mungu.
hata kujikosesha wewe na mambo ya dunia hii, au utaukosa ufalme wa Mungu. Usiangalie yapitayo, mpendwa, au utaukosa ufalme wa Mungu.
Sitajikosesha na mambo ya dunia hii, kisha niukose
Ninasema